Watu wanene, mna nyinyi nunueni magari yenu mwache kutubanabana kwenye madaladala. Mnatubananisha kama mikungu ya ndizi. Ndo anayefanya gari iondoke baada ya kumpa taarifa dereva. Mungu sio mjomba wa mtu. Mungu sio Asumani, Mungu sio Rajabu. Kumuita chizi si jambo zuri kwa sababu ni mtu ambaye alimsaidia sana, sio tu yeye mpaka kizazi chake. Yaani kuongeza mtu kutoa lake kumuongezea mtoto ambaye ana baba yake, tena baba yake anaishi, haumwi, hana maradhi na anafanya kazi zake, unajua sio jambo dogo. Alani wasalani, mtazamaji wa Lokoma TV, kama ilivyo ada yetu, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni damsh, mambo ni ready made. Tumekutana tena kwenye shombo ya koko. Mambo ni mengi kabisa, lakini leo siko na mengi vile, niko na machache, lakini yana tashtiti, yanaamshaamsha. Ni isha Kajala kumtolea maneno machafu Harmonize, kumuita chizi mbele ya umati wa watu, afu ni mwanaume, si jambo zuri. Lakini pia Harmonize alisema akishalewa anayabwabwaja, na kama unavyojua mwenzangu, mtu kama ana siri zako ukimwona analewa, wewe fanya kumnyanyua tu, ondoka naye. Yote ni kuna hapa ndani ya shombo ya koko. Lakini kama ilivyo ada yangu, huwa nalitwanga, nalichekecha, kisha nalipepeta vile vile. Kwenye pepeta leo nataka nikazungumze na makonda, baadhi ya makonda wa daladala. Jamani, nataka nije hapa niwasukutue, ni waswali mpaka mswalike vizuri tu. Mimi jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bawa Kungu, Fulimu Fulimu, Roho ya Mungu, Mpambe wa Yesu Kristo. Ukipenda niite ndimi ya unga, maana nimechachuka hatari. Niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare, ili kwa mmoja kati ya sisi na kupata mengine mengi yaliyo mazuri zaidi. Alani wasalani, naomba kwanza nianze na jambo Kajala baada ya kuita press ya waandishi wa habari, maswali yalikuwa mengi sana. Wapo waliomuuliza kama kweli Harmonize alimuuguza baba yake, alikubali. Kwenye kukubali bwana pale mambo yakaongeleka mengi sana, mambo yakawa mengi vile vile. Lakini sasa kuna neno ambalo Kajala alilitamka, hilo ndo limezua balaa mpaka Harmonize akasema sijui nilewe pombe za asubuhi, kumuita chizi. Mtu kama umewahi kudate na mtu, mmekaa kwenye mahusiano, amekusaidia, unavyoachana naye, jamani, Mungu sio mjomba wa mtu. Mungu sio Asumani, Mungu sio Rajabu, Mungu sio mtu mmoja. Unaweza kesho mkarudia, na kwa sababu watu mnapokuwa kwenye mahusiano, kwenye mapenzi bwana, kuna hali fulani hivi huwezi kumchunia mtu moja kwa moja. Hata mkikutana barabarani lazima utampa tu salamu kama binadamu mwenzako. Ule upendo ambao wa kimahaba unakuwa upo, lakini utampenda kama binadamu mwenzio. Kumuita chizi si jambo zuri kwa sababu ni mtu ambaye alimsaidia sana, sio tu yeye, mpaka kizazi chake. Yaani Harmonize alipenda boga mpaka ua lake, mpaka Paula alimfungulia duka. Watu japokuwa wanasema ziliongezewa hela, lakini kuongeza mtu kutoa lake, kumuongezea mtoto ambaye ana baba yake, tena baba yake anaishi, haumwi, hana maradhi na anafanya kazi zake, unajua sio jambo dogo. Yaani usawa tulikopo sasa hivi hali ngumu. Mtu ukikutana naye hata barabarani hata 500, mtu kukupa 500 anaona tabu. Lakini kaka alijitutumua kwa mapana na marefu, kwa mapana 60 kama vile dira la Kisomali. Changia mama hela ya duka, nunulie gari daja Kajala, wapi peta nayo, lakini maneno yao sio kuja kutoa. Harmonize bwana, baada ya kulewa, maana alisema akishalewa ndo atazungumza. Mimi sitaki niandikie wino, sitaki niandikie mate ilhali wino upo. Baada ya kulewa kaka yetu ndo kaja kuyabwabwaja, kaja kuyasema. Harmonize kupaswa kuongea haya yote ukiwa kama mwanaume, inabidi unyamaze, friji ligandishe, uwe na koo. Ndio maana tunasema wanaume wana makoo, yani vile vinavyotuna hapa vinahifadhi mambo mengi. Sisi wanawake tuko flat, kwa hata mkiongea kitu chochote inaonekana kawaida sana, normal sana. Aliandika waraka mrefu, alieleza kwa kusema hivi: tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Kweli jamani, Harmonize wakumwambia Kajala aende kutafuta hata waganga wa kienyeji. Hey, sijapenda. Nilijua nimeona yote duniani, kumbe bado nina safari ndefu, tena ndefu kweli kweli. Hakuishia hapo. Akasema hivi, usikute anajua pengine anaweza kukutana na bango la Take Me Back tena. Kinachomfanya asiolewe hatukijui. Kazi kumfuatafuata binti tu. Reality unaijua wewe mwenyewe. Sawa. Mmegandana kwenye kitanda kwenye lodge guest za South Africa kwa $40 kwa siku, alafu mnaita maneno maneno. Ujiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na konde ulala wapi? Bila huruma na utu wangu kukuachia gari, ungeuza nini ufuate biashara? Kumbe gari limeuzwa kweli jamani. Maana Kajala yeye alikuwa anasema kwamba gari hajauza, gari lipo, mara nyingi tu anapenda kutembelea gari la Paula. Akasema sawa.
Uko eti chizi ndo kamjengea fensi mama yako mzazi Kimara. Huko nyumba ilikuwa kama vile choo cha sokoni, getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unaopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS ya mwisho ulomtumia chizi huku ukilia, chizi anatunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua baada ya kufuata ushauri wa boss Jembe kwamba sijamshtakia chochote, kwa hiyo hawezi niuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe. Na tiketi uliomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja nikufurahishe. Nipo hapa mimi mtoto kweli kweli. Mambo hayo. Lakini jamani harmonize, unaambiwa siku zote wema hauna sifa. Unapomfanyia mtu kitu sio lazima mpaka uanze kutangaza. Masuala ya kuanza kusema ulimjengea fence kwa mamake, hayo mlikuwa mpo kwenye mahaba, mpo kwenye mapenzi. Kwa hiyo chochote atakachokifanya wewe kausha, vunga, nyamaza. Sio mtu ndio ile mtu anakusaidia alafu baadaye mkigombana anakuja kukutangaza. Sisi wengine tulikuwa tujui kama mmejengeana mpaka fensi za nyumba. Kama mtu umeamua kumsaidia mamake, si bora unyamaze tu. Sio uanze kusema nimemjengea fensi, sijui nyumba ilikuwa kama nini ya kwao. We mwenyewe ulivyomkuta nayo mwenyewe si alikuwa ameridhika. We mwenyewe na hashuo lako la mwili kunuka bila vidonda, kutoa harufu mbele za watu, kutanadadi. Ukaamua ngoja bwana mimi nijikakamue, nijitutumue, nimjenge fence. Umemjengea, unakuja kuyasema hadharani kwa watu kwamba nilimfanyia hivi, nilimfanyia hivi. Haileti picha nzuri. Wewe mwanaume ilibidi unyamaze, kaza, mwache aseme anavyosema, kwa sababu sisi wanawake maneno tumeumbiwa. Na siku zote unaambiwa domo jumba la maneno. Huwezi kumzuia mtu kuzungumza anachokitaka. Mtu atazungumza anachokitaka, atasema vyovyote anavyojisikia. Wewe ungenyamaza, kwani kuitwa chizi tu? Neno gani la ajabu hapo? Kuna watu mtu anakupa neno hujawahi kulisikia tangu umezaliwa mpaka uleni, hamu ya chakula inapotea. Mtu anakupa neno mpaka utumbo wote huu unaunguruma, utumbo unafanya kuu, unasema he, hii neno nimeambiwa mimi au kuna mtu yangu pembeni ndo kapewa hili neno? Maana neno mzito, neno dogo tu hilo, ukupaswa kuzungumza yote, kusema kwamba sijui mara mwisho kulala mahala pazuri wewe ndio ulimpeleka, fence mamake umemjengea wewe, tiketi sijui kukufuata mlangoni. Lakini jamani, Kajala naye punguza, unaenda mpaka kwenye mageti ya watu, unarudishwa, unarudi mara mbili mbili. Mimi siwezi mwenzangu. Unamfuata anayekufuata, mpende akupendea, asokupenda unaachana naye. Japokuwa siku hizi wanasema asokupenda mroge, lakini hapana, sio kwa harmonize, kwa sababu yule mtoto mdogo sana, yani mtoto mdogo mno, mtoto ameweza kuangalia wewe kwenye mabanda ya video, leo hii anakuja kukudhalilisha mbele za watu, nimemjengea mama yake, nimemfanyia hivi, nimemnunulia gari. Lakini Harmonize yeye hakuishia hapo, akaendelea kwenye Insta story yake akasema kwamba maskini ya Mungu, tunalala wote tunaamka, tunafanya hili na lile, na miliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hata moja hana. Ina maana dada yetu alikuwa hata baskeli ya Phoenix hana. Harmonize ndo kamstiri. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi kwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde pamoja na Zuu Konde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Acha hii gari ndoto yake nimfanye kuwa miliki halali. Gari ya ndoto yake nimfanye kuwa miliki halali. Kosa unakuta mnapowekaga kadi za gari moja haipo, imeenda wapi? Nitatafuta. Kiutu uzima unajiongeza tu kuwa mwenzetu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai kama pesa zinatafuta. Kunakoelekea tantoa roho huyu, kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Mambo jamani, maneno anapewa mtu mzima na mtoto mdogo, tena mtoto ambaye anaweza hata kumzaa. Sawa, sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau na ndio maana umekuwa ukisema akimzoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat na sijui ameloa girl ambaye ndo Sophie. Ehe, nadhani level ya mwanamke wangu unaijua, humgiki hata robo, mwizi, mtu mzima. Mtu mzima unaumbuliwa na mtoto mdogo kwenye mitandao kisa gari, marenji. Wewe ukupaswa kuyazungumza yote. Unajua kuna mtu anavyokuuliza swali unamjibu tu kisa, yani unamuua, watoto wa mjini wanasema unamuua kisilence, kimya kimya, unamchinjia baharini afu damu inapotea na maji. Unajibu kisaikolojia, unajibu kidigitali, unajibu kizungu. Sio kama Mswahili, unaitwa nani? Naitwa Tatu, naishia nimekuuliza unaitwa nani. Lakini wewe kuzungumza yote Harmonize kaja kutoa kwamba yeye ndio alikujengea, mwizi, sijui umeiba kadi za gari. Sisi tungeajueje hayo kama ungeamua kunyamaza? Harmonize bwana hakuishia hapo, akasema hivi, nilisema nitalewa. Kwa hiyo tayari ameshalewa.
Baada ya kulewa akaendelea, inaelekea aliongeza pombe nyingine. Kwa kipindi kirefu sana nilizipokea lawama za kuonekana ni mtu asiye na maadili, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye ni mzazi, pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema hakutoshi, kafikia kuniita chizi. Sasa wacha nielezee uchizi wangu. Hey, mambo yanayapenda mwenzenu, yananenepesha hatari. Haya, kaa na binti akuelezee vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema. I hate him. Kiukweli kabisa hanichukii. 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume Po wa baba mmoja, aliniambia my sister she want to talk to you. This is her Instagram. Nikusaidie tu, binti yupo Instagram tangu 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua. Wewe unajua kaanza mwaka juzi. Niliongea naye na akanipa namba yake, usimwambie mama nyingi mno. Sikumzingatia pia, alikuwa mtoto sana na ukizingatia alikuwa bado yupo shule. Baada ya miaka 2 anarudi shule, anakuta penzi limekolea tui, na kujali na kuhudumia kile unachotaka na kupatia, na hata yeye pia nampa atakachokitaka kama binti yangu. Akaanza kuumia. Why this? Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimuheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye. Binti yako ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chat zenu. Mimi ni mtu mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala lazima taa nashangaa tu siku ile likuweje, ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile, naendelea kulewa. Afu akatagi pale chini cheese. Nyie mambo siri zote zinakuja kutoka, lakini mambo kama haya jamani, sio angezungumza wenyewe, washawahi kuwa familia, mbona yanazungumzika, lakini sio kuanza kututolea sisi majambo. Dada Pau jamani yuko mtandaoni tangu 2017. Nafikiri alikuwa yuko form 2 kama sikosei. Alikuwa anawasiliana na Harmonize, na hata hiyo zimataa ilikuwa si mara ya kwanza, ilikuwa wameshazoea, ndo kawaida yao, na yeye ndo alomtafuta pia Instagram kupitia kaka yake Po ambao wameshare baba P-Funk Majani. Najaribu kuwaza saizi hivi P-Funk ana hali gani, yani kuona kitu kama hichi kinaendelea kumhusu binti yake pamoja na ambaye amewahi kuwa mzazi mwenzie. Jamani, hebu angalieni mambo kama haya, mnajitafuta wenyewe huko pembeni, mnakaa mnazungumza. Harmonize baada ya kuitwa chizi anaendelea kuonyesha uchizi wake kwamba yeye chizi tena kadata. Kama wao wamepinda basi kanyongorota kama vile nywele za Kimasai. Wakati wote huo alikuwa amekaa kimya. Sisi hatujui kama ni kweli aliamua kunyamaza ama vipi, lakini majibu wanayo wenyewe. Jamani, mambo mazito, mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuwa ready made. Bwana kashalewa, akiongezea pombe nyingine tutajua yote. Lakini pia Kajala, kuna the way mtu unamlea mtoto hawezi kukudhalilisha mbele za watu, kwa sababu issue kama hii hapa kwanza ishaongeleka, nani Harmonize katembea na Paula, katembea na Kajala, alafu dakika ya mwisho inakuja kuonekana Paula ndo alikuwa anamtaka Harmonize kwa ajili sijui ya pesa. Yani kumbe ile I hate him anamchukia kwa sababu alitamani kuwa yeye. Kweli jamani, mtu unatamani nafasi ya mama yako alokuweka miezi 9 akakuzaa kwa uchungu, bado tena unamwona anatembea na mtu unamtamani, muachie tu, kama yeye akipata na wewe ndo unapata vile vile. Kwa yani unashukuru tu Mungu, ah, mamangu kastirika na mimi nastirikia hapo hapo. Lakini tena sio kuanza kuongea kumchukia, sababu ya kumchukia ukijiuliza ni nini, eti oh katembea naye, mara akatae hajatembea naye. Sasa kama hujatembea naye kinakuuma nini? Kisa katembea na mama yako. Walipendana wenyewe, hizo sio shida zako. Yani hizo shida zao wenyewe, miemko yao wenyewe, waachie wenyewe, lakini wewe usitaki kuingilia mambo ya watu jamani. Hey, mambo ni mengi mno. Mimi wala sitaki kuongea mpaka nikayamaliza, naacha akiba ya maneno kwa sababu Harmonize amesema yeye bado anaendelea kulewa. Kwa hiyo tusubiri pombe zimkolee. Kama ilivyo ada yangu, huwa nalitwanga, nalichekecha, kisha nalipepeta vile vile. Kwenye pepeta leo nishasema kiufupi tu nitazungumza na baadhi ya makonda. Jamani, kwanza kabisa konda ndo anayefanya gari iondoke baada ya kumpa taarifa dereva. Mnatubananisha kama mikungu ya ndizi.
Kwenye madaladala. Tena usiombe upande daladala umepanda na mijitu minene, mtu ana kilo 70, mwenzangu na mimi hapa mwembamba kama vile reli ya Tazara, utabanwa wewe. Watu wanene, mna nyinyi nunueni magari yenu mwache kutubanabana kwenye madaladala. Wote tupumui. Tena usiombe umepanda daladala za Mbagala huko zimejaa ziko top. Konda anadai nauli yake. Unampa vizuri tu nauli yako hii hapa. Yaani akifanya tu cha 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 cha, wewe ushajifokoa unampa nauli yake. Lakini anakuja swala la kuja kurudisha change. Mimi nimekupea kwenye gari. Wewe utaniambiaje nishuke kwanza ndio nige change? Konda, nipe change yangu. Shuka kwanza chini bwana wewe, nishuke chini gari ikiondoka. Huyo dereva atajuaje kama usharudisha mimi langu? Punguzeni. Alafu pia wengi wamekuwa na maneno machafu. Mtu anakuambia sogea huko hamna nafasi. Kodi Uber, nikakodi Uber. Uber hiyo vipi? Ningekuwa nina hela kukodi Uber ningekuja kupanda daladala. Makonda amekuwa na maneno machafu, mmekuwa mnatubananisha mno. Tena mtu bora toka pande mwendo kasi kidogo unapanda na watu wanajipuliza perfume za bei za 20,000 30,000 huko. Ukitoka kidogo na wewe unanukia unyunyu. Umepanda daladala Mwananyamala unatoka nalo huko unaenda kushukia Buza huko kwa mama, kwa Lulenge, kwa mama Kibonge. Ukifika huko hoi, achana na gubu la konda kukurudisha nyuma, kukubana bana kama vile ndizi. Achana hapo, hamjagombana kuhusu swala la kurudisha nauli zako. Mtu ushadai nauli yako umepewa. Rudisha change. Ukila jua na kuliwa. Kwa hiyo ukishaona umechukua cha mwenzako, rudisheni kwa wakati. Maana inafika stage mtu konda anagombana na mtu kiza shilingi 100. Kweli, change shilingi 100 anakwambia mimi sina. Sasa kama wewe una mimi nikusaidie nini? Utakuta mwingine anakuchelewesha makusudi. Ngoja nikatafute change. Unakaa unaganda. Tena ndo siombe uwe unakaa Kigamboni cheka huko umepanda dada umefika feri, konda nauli ana utamsubiri mama dakika 30 30 40 40. Akatafute change, akifika huko apige story, avute kwanza sigara, sijui akafanya nini kwanza, mpaka wewe anakuja kukuletea change yako, unamsubiri pale chini huko hoi, umechoka. Punguzeni, kuweni pia na lugha nzuri, maana vijana wengi siku hizi ndio wanafanya kazi ya ukonda kwenye madaladala. Hawaangalii huyu mtu mzima, hawaangalii huyu nani, wanakujibu wanavyojisikia wao. Wengine mnajibu maneno machafu sana mama zenu wazazi. Pia wengine jamani, muwe mnaoga, mnabadilisha hizo nguo zenu, mnazifua. Basi kisa kaambiwa konda gari na saa 6, saa 11 uko barabarani. Hiyo nguo mama ina harufu ya juzi jana na leo. Mpaka yani wewe ndio usiombe umekaa karibu naye. Unapata chafya, mafua ya ghafla, unaanza kutanua mapafu cha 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 mpaka unafika pumu umekubana. Muwe mnafua vinguo vyenu hivyo jamani. Kwani mtu kuwa smart manake nini? Ukiwa konda ndo mpaka lazima uwe mchafu. Unafua kinguo chako kama sare yako unakuwa nazo mbili, leo umefua umevaa nyingine. Umeamka asubuhi, umepiga mswaki, mara mtu anavyokuletea nauli ile ile lia akimalizia anavokupumulia kwenye pua, mama unageuza shingo pembeni namna hii. Balaa gani linanikuta? Kiperfume chako hata cha shilingi 3000 unajipulizia, unavutia wateja. Lakini mtasa mtemo mtu unatamani kweli daladala unaiangalia, ukiangalia tu konda jinsi alivyo unafikiria Mungu wangu nikapande ile daladala. Ikifika pale amefika sehemu yangu ya kuja kumdai nauli, nitapumua kweli mimi? Punguzeni jamani, kuweni smart, kuweni na lugha nzuri, rudisheni chenji za watu kwa wakati. Maana mtu umefika kituo unashuka, una haraka zako, unawahi, yeye anakuchelewesha. Hilo inakuwa si jambo zuri, halipendezi vile vile. Liombe tu kwa ufupi, najua maneno nimehifadhi wala sijayatupa. Makonda popote mlipo mnanisikia. Punguzeni, kuweni smart, rudisheni chenji za watu kwa wakati, kwenda lugha nzuri. Alana salani, nikwambie tu asante kwa kunitazama na kunisikiliza vile vile. Kama ilivyo ada yangu, hii hapa ni Shombo ya Koko unaipata ndani ya Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kupata update zote ambazo zinaendelea. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu, Fulimu Fulimu, Roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo.